Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ndugu Islam, anavyotazama mwanadamu na anavyotazamwa ni hali mbili tofauti. Mwanadamu katika ulimwengu anavyotazama yeye au muono wake na mtazamo wake ni kwamba akishakufa akamalizika na mambo yameisha, na ndiyo jicho lake linamuonyesha kwamba wafu wote wanakuwepo makaburini, mwisho analiwa na mchanga na mambo yamemalizika. Lakini anavyotazamwa yeye, na ndio uhakika wa mambo ulivyo, ni kwamba ataenda kuhesabiwa kwa kila neno, kwa kila kitendo, kwa kila alolifanya. Fahuwa ghafilun ghairu maghfulin anhu, yeye kaghafilika, lakini hakuna ghafla iliyofanywa juu yake yeye. Anakumbukwa, anamurikwa, anatazamwa, anachungwa, kaekewa wa kumhifadhi, wa kuhifadhi vitendo vyake. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno isipokuwa karibu na yeye yuko malaika ambaye raqib anamchunga, atid yuko tayari kuandika. Kwa hiyo mwanadamu ghafil, kaghafilika, ghairu maghfulin anhu, lakini yeye anatazamwa, wala Mola wake hakughafilika naye. Na kwa nini tukasema Allah hakughafilika, mwanadamu ndio ghafil? Kwa sababu hata yeye anatuambia wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Usije ukadhania kabisa kwamba Allah ameghafilika juu ya yale wanayotenda madhalim, si vinginevyo anawapa muhula tu na muda mpaka ile siku ambayo macho yatakodoka. Watu watakodoa macho yao akhira kwa fadhaa na mshtuko na hofu, kuliko hofu yoyote ambayo mwanadamu aliwahi kukutana nayo katika maisha ya dunia. Hofu za dunia zote sio kitu mbele ya hofu ya akhira, wala usalama na amani ya dunia sio amani. Faqad yaj'alu Allahu almakhawifa fi bi'ati al-amn, Allah anaweza akaweka hofu ndani ya mazingira ya amani, wal aksu sahih, na kinyume chake pia sahihi. Wewe uliye nchi kavu hapo umejiaminisha hutozama, na aliye baharini anaona anaweza akazama, lakini ndani ya mazingira ya maji ikamuokoa Musa na akaichana bahari na akapita Musa. Na ndani ya mazingira makavu zama za Musa huyo huyo Karun alizamishwa, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Amani anayo Allah ya kuzama au kutozama, si ardhi kavu na pale pana maji. Maji hayazamishi wala ardhi kavu haimzuii mwanadamu. Alizamishwa Karun na nyumba yake na mali zake, akaokolewa Musa na bahari ikaekwa pembeni, tariqan fil bahri yabasan, njia katika bahari kavu kabisa. Tusije tukadhani kwamba amani yetu kuna kitu kimemiliki amani, wala hofu yetu kwamba imemilikiwa na fulani au mazingira fulani. Alomiliki amani ya mja na hofu ya mja ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kamuokoa Ibrahim katika mazingira ya kuunguzwa na moto ukawa baridi na salama, kwa sababu mmiliki wa amani kampa amani. Assalam yamliku salam, yule Mola assalam ndo anayemiliki salam. Na huyo ambaye ametaka kummaliza Ibrahim ambaye ni Namrud. Namrud ni mmoja katika wafalme wanne waliotawala dunia nzima. Wafalme waliotawala dunia ni wanne tu, dunia nzima, wawili Waislamu, wawili makufar. Ama Waislamu ni Suleiman na Dhulqarnaini aliyetajwa katika Suratul Kahf, na wasiokuwa Waislamu ni Namrud na Bakhtanasar. Na wanne wote hawa aliyewazidi wote ni Suleiman, maana alipewa ufalme ambao haumstahiki mwingine yoyote baada yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, anayetaka furaha Allah ndo alomiliki furaha, anayetaka amani Allah ndo alomiliki amani, anayetaka shifaa ya maradhi yoyote yale Allah amemiliki shifaa, kwa sababu kwake hakuna jambo linaloshindikana. Hata walimwengu wote na madaktari wakasema maradhi haya hayapoi, Allah akitaka yapoe atapoa. Hata kama wataalamu wote waseme huyu hana sababu ya kupata kizazi, kwa sababu yeye ni tasa na mkewe tasa, lakini Allah akitaka atatoa kizazi, kwa sababu yeye kudra yake haina mipaka, analolitaka analifanya. Kampa Maryam mtoto bila kuguswa na mume, na kampa Zakaria mtoto uzeeni, tena na mkewe ni tasa. Na walipopita malaika, walipokuja na bishara na nidhara, bishara waje wampe Ibrahim, na ili nidhara onyo au adhabu iliyoahidiwa iende kwa kaumu Luti. Walipita kwa Ibrahim kwanza wakatoa bishara, alafu wakaenda katika ardhi ya Sodom wakaiberua juu chini, malaika hao, mpaka mke wa Ibrahim akashangaa juu ya ile bishara itakuwaje, mimi ni tasa na mume wangu mzee huyu. Lakini Allah aliwapa kizazi kwa sababu hashindwi na jambo subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema Allahu azza wa jal, mkweli wa ahadi na kauli yake lazima itokezee. Ya ayuha nnas, enyi watu, inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Allah ni haki. Alichokiahidi Allah ni kweli, hakina pingamizi. Kama mtajitia katika shaka ni shari yenu wenyewe, mmejitakia wanadamu, shaka itakudhuruni wenyewe. Ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Allah ni haki. Na katika qiyamu leili, dua ulistiftahi ya qiyamu leil, muda ule ambao moyo kawaida unakubali kisemwacho na ulimi, inna nashi'ata leili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila, nyakati za usiku ndio ashaddu wat'an, ndio zaidi moyo na ulimi vinakubaliana, wa aqwamu qila, na kauli ya pale inanyoka zaidi. Qur'ani ya usiku itakuliza ukiamka saa 8 au 9 ukatafakari maana, itakuchukua katika mabustani ya janna na jahannam, isafirishe akili yako na moyo wako, na moyo unalainika pale, na moyo unakubali ndani ya muda ule. Mja anasema katika dua ulistiftah, dua ya kufungulia sala, wewe Mola wangu ni haq wa wa'duka haq, na ahadi yako ni haki, mpaka anakuja kusema wal jannata haq wan nara haq, na moyo unapokea hiyo taarifa. Kilichotudhuru sisi leo si kwamba hatujaamini Waislamu, lakini kuna kitu kinaitwa dha'ful yaqin, na hayo ni maradhi. Dha'ful yaqin, udhaifu wa yaqin. Udhaifu wa yaqini ni maradhi. Yaqin ni hakika ya kuamini akhira kama unaiona, kama walivyoathirika nayo masahaba. Yaqin. Na mtu akiwa na yaqin Allah anamuongezea. Watu ambao wanafanya juhudi ya kutafuta yaqin, Allah anawaongezea yaqin. Na sababu kubwa ya yaqini ni dua na kujipendekeza kwa Allah na da'wa, kuizungumza ghaib na kuikariri mpaka moyo ukapokea. Bitakrar yahsulu listiqrar, kwa kukariri hupatikana utulivu wa jambo. Shaka ina joto na inaunguza, na yaqini ina ubaridi. Na katika dua imekuja Allahumma athliji sudurana bibardi lyaqin, ewe Mola wetu zitie ubaridi nyoyo zetu kwa ubaridi wa yaqini. Alyaqini inafurahisha, shaka inasumbua. Walimwengu wana shaka ya kufufuliwa, na ndio maana maandalizi yao yako ya shaka shaka, lakini muumini anakuwa sahibu yaqin. Sasa ukweli ule tunatakiwa tuuamini, kufufuliwa, kuhesabiwa, janna, jahannam, yote tuamini. Malaika tunawaamini, na kila alichotuambia Mola wetu.
Enyi watu, hakika ahadi ya Allah ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi usikudanganyeni uhai wa dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala sikudanganyeni shaitan. Ashaitani algharur, kazi yake ni kudanganya. Ashaitan ni adui, algharur ndiyo tabia yake. Na anamwambia mwanadamu akitaka kutoa sadaka usitoe, utapungukiwa. Ashaitanu yaidukum alfaqra wa ya'murukum bilfahsha, shaitani anakuahidini ufakiri na anakuamrisheni machafu. Wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadla, na Allah anakuahidini msamaha na fadhila na atakupeni ziada. Ahadi ya Arrahman ni haq na ahadi ya shaitani ni batil. Sasa tunarejea tulipoanza kwamba mwanadamu mtazamo wake mwingine na Mola wake anamwangalia, anamtazama. Inna rabbaka labil mirsad, Mola wako anawachunga waja, anawaona. Yarsuduhum wa yarsudu aqwalahum wa af'alahum, anachunga maneno yao, vitendo vyao. Hakuna chochote kinachopotea, hakuna kauli inapotea, hakuna kitendo kinachopotea, bali hata nia anaazimiwa Allah anaona. Hata walipa watu hawajasema, hawajatenda, baina yao na nafsi zao tu, kwamba aliamka akaona ataka kusali tahajjud, mara anasikia adhana, kumbe muda umenipita bwana. Allah ana nia yake huyu. Na mangapi na mangapi katika anawaya wa tawaya, nia za watu zitaletwa akhira, na nia chafu pia zitaletwa. Wa husila ma fi sudur, siku hiyo atapatikana waliomo ndani ya vifua. Na nyoyo ndo zinampa mtu thamani bwana. Mwanadamu thamani yake kwenye moyo wake, moyo safi, moyo wenye iman, moyo wenye takwa, unaowapendelea watu kheri, usiowataka madhara ya watu, hauna hasad, hauna kibr, umejaa unyenyekevu. Allah atupe nyoyo hizo. Moyo salama ndo utakaosababisha mwanadamu aokoke. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku hiyo mali wala watoto hawatosaidia kitu ila yule ambaye karejea kwa Allah na moyo salama. Moyo salama una thamani, huo ndio tunatakiwa tuutafute, na tumepewa miaka 60 na 70 kwa ajili ya mapambano tu. Vipi moyo wangu mie utajaa yaqeen, utakuwa una unyenyekevu, haumdharau mtu, haumhusudu mtu. Almu'minu yattahimu nafsah wa yuhsinu dhanna bil akhar, mu'min anaituhumu nafsi yake, mimi ndo mbaya, na mwingine anamdhania mazuri, zuri lake anaweza akaona sije kwa nimefanya hivi kwa ria, na baya la mwenzio analipatia mahmal, analipatia dhana njema kwamba pengine yule pale aliteleza hivi kwa sababu hii, kwa sababu hii. Hatuna nafasi ya kumhukumu yule mbaya mimi mwema, wala hajua, hakuna anayejua mwisho wake. Allah turuzuku mwisho mwema sote, na atupe ikhlasi na yaqini, na asitutegemeze katika nafsi zetu hata muda wa tarfata ain, kupepesa jicho. Na kumi hili kumi lina thamani. Alijitahidi Said ibn Jubair mpaka inamshinda jitihada yake. Said ibn Jubair, ma min ayyam, hakuna masiku katika mwaka mzima, alamalu salihu fihinna ahabu ila Allah min hadhihi, amali njema inapendwa zaidi mbele ya Allah kuliko haya kumi hili. Akaambiwa la aljihadu fi sabilillah, hata kuliko jihadi. Akasema hata kuliko jihadi, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu ambaye katoka kwa mali yake na nafsi yake kisha asirejee na chochote kati ya hivyo. Ibn Uthaymeen anasema hata ile zaka kwa mfano, zaka inatakiwa ikifika wakati wake itolewe, ikifika wakati wake itolewe. Na anaweza mtu akatanguliza kabla ya wakati kufika kwa haja fulani, na mwingine anaona nitangulize kwa sababu ya haja ya watu, lakini pia anapata msimu. Basi anasema msimu wa Ramadhani hauna thamani kuliko kumi la Dhulhijja. Yaani kheri itayotendwa katika kumi la Dhulhijja inazidi mpaka Ramadhan. Michana ya kumi la Dhulhijja ni bora kuliko michana 10 ya mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Wanasema nyakati za usiku kumi la mwisho sawa, Lakini nyakati za mchana hizi 10, kwa sababu lile Mtume alilihuisha na kwa sababu kuna Lailatul Qadri. Isipokuwa tu ukiondoka kwenye Ramadhani tena hizo nyakati za usiku 10 linachukua nafasi, kwa sababu Allah amesema walayali na ashrin, na hapa na masi nyakati za usiku tena pia nyakati za usiku pale layali 10, siku 10 la Dhulhijja pale limeapiwa. Qur'an inataja layal, hadithi inataja ayyam. Anasema Said ibn Jubair, la tudfi'u surujakum layali al-ashri, msije mkazima taa zenu nyakati za usiku katika 10 la Dhulhijja. Maanake someni Qur'an, kuweni katika qiyamu layl, fanyeni a'mal, sadaqat, silatul arham, salawat, tilawatul Qur'an, qiyamu layl, siyamu nahar, a'mal. Kwa sababu 10 lijalo mimi nitakuwa ni hai au nishakufa sijui. Mauti yenyewe ananyakua watu. Haya alama za kiyama hizi tayari, almautu faj'atan, vijana wanaondoka, na likija na afya sina, nitapewa taufiki sipewi. Tumuombeni Allah atupe taufiki na atupe himma na atupe nguvu, na tuyasikilize sana maneno haya, maneno kama haya tuyasikilize sana. Msimu ni msimu, hapo wataachwa watu huru na jahannam, hapo wataokolewa watu, wa bil akhas siyamu ya siku ya Arafa na siku ya Idi na kheri yake. Watu wanaona Idi ndio wamuasi Allah, kumbe ndo dua zikithiri, waje wajikurubishe mbele ya Allah, kwa sababu Allah amewafurahia waja wake. Yaumun nahar, na kila mwenye uwezo wa kuchinja aingie katika hiyo kheri, asiiache hiyo kheri na idumishe mpaka anaingia kaburini. Khairun adhim. Tungeambiwa tuchinje watoto hatuwezi, maana huyo ambaye kwa ajili yake imepatikana sababu ya ibada hii na huishwa Ibrahimu huyo kawa tayari kumchinja mwana. Sasa ungeambiwa hebu mchukue mwanao wewe umchinje, ingekuwaje hali? Uchinja wana ilitakiwa tuwe tayari midamu ni amri ya Allah, lakini utahini wa waja kulingana na imani zao, na hakuna alichowekewa mja katika sheria ila anakiweza. Na hiyo ndio tafsiri sahihi ya la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa katika lile jambo ambalo nafsi inaweza. Watu wanaichukua aya hiyo kama ni hoja yao, kumbe iko dhidi yao. Wanaichukua hoja hii kwamba aya imesema Allah hakalifishi mtu isipokuwa anachoweza. Bana, mimi funga za Jumatatu na Alhamis kwangu ngumu ngumu mie, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kumbe hajaifahamu aya. Aya inakusudia kwamba ukiona Allah amekukalifisha jambo ujue unaliweza, ndio la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Sawa, kuna taklifun mujab iliyowajibishwa na kuna taklifun mustahab imependelewa. Sasa kama mtu hasali salatul fajri kwa kisingizio la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, wakati yule na usingizi, si sahaba angechukua vizuri aya hiyo asiende Badri na Uhud, kuacha usingizi ukaja msikitini wapi na wapi, na kuacha roho katika uwanja wa vita, tena kwenye upanga. Pana tofauti kubwa kiasi gani? Wanawake wanageuka wajane, watoto mayatima. Ikiwa aya hii ndiyo hoja, haya si hoja hilo. Ukiona Allah amekukalifisha jambo unaweza, ndo kakuwekea salatul fajiri kwa jamaa uje msikitini. La yukallifu Allahu nafsan, Allah haikalifishi nafsi ila usaha, isipokuwa anaikalifisha kile ambacho nafsi inaweza. Na ndio maana wameweza masahaba kwenda kufa katika Uhud na Badr. Aya hii inachukuliwa na mtu dhaifu wa imani, dhaifu wa elimu, anaitumia pendavyo yeye. Sasa basi umewekewa msimu pia, ndo aya hiyo anakuletea sheitan uifahamu, sivyo ndo unaichukua ujiachie. Kweli hadithi inasema nyingine, Allah anapenda amali mtu akiifanya idumishe, adumu nayo. Kiwango kitachodumu ni bora kuliko kiwango kikubwa kitachokatika njiani. Tuko pamoja jamani? Lakini hadithi kama hiyo inafanya kazi katika maisha ya kawaida ya Muislamu, sio ndani ya msimu, sio ndani ya nini. Hata duniani hata watu wamejiwekea kazi zao, mie nafungua duka hapa mpaka muda huu. Lakini muulize mtu wa stationery ikiingia Disemba na Januari huwa ndio masaa yale yale, au anaongeza masaa na anaongeza wafanyakazi? Waulize wavuvi katika bamvua, Waulize watu wa karafuu katika kipindi chake. Msimu una hukumu yake mbali. Hata Mtume alikuwa akijitahidi kwenye kumi la mwisho alayhi salatu wasallam, kesha usiku mzima, kama walivyosema baadhi ulama. Ina maana ikimalizika Ramadhani anarejea kwenye ada yake huku. Msimu una mambo yake mengine. Usije ukafahamishwa kinyume na sheitani bwana, kwamba juhudi yako ile ile endeleza, kidogo kinachodumu ni bora kuliko kingi kitachokatika. Kingi cha muda mfupi ndani ya msimu huu ni msimu, fursa kubwa. Allah atupe taufiki, atupe himma na atujalie tuwe na nguvu ya amali, na tuzishike zile dua zitakazofungua milango ya taufiki, na tukithirishe la haula wala quwwata illa billah. Hakuna ujanja wala nguvu ila zinatokana na Allah, na Allah ndiye anayetoa taufiki. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.